Biblia inasema neno la Kristo na lijae. Angalia Wakolosai, neno la Kristo lijae kwa wingi ndani mwetu. Sasa sisi neno la Mungu hamna, tuna mziki wa Diamond, tuna mziki sijui wa mwanamuziki gani, tuna maneno ya wachekeshaji, tuna wajua wanaocheza mpira wote, lakini neno la Kristo alimo ndani yetu. Wakati Biblia inasema kinyume, neno la Kristo lifanya nini? Lijae kwa wingi ndani yetu. Kwa hiyo tunaishi kinyume na neno la Mungu. Kaangalia Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 16. Wakolosai 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa ajili ya Bwana Yesu na kumshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen. Neno la Kristo. Sasa ukikosa neno la Mungu, manake fahamu zako zinakuwa chini. Manake Ibilisi amekushinda. Kwenye wale wanaokwenda kuwinda nyakati hizo, ulikuwa unatakiwa podo ama podo tungesema nini? Kapu la mishale liwe na mishale. Amen. Unatoa, unarusha, unatoa, unafanya nini? Unapiga shabaha. Ukienda vitani, bunduki yako ijae nini? Risasi. Ndipo utashinda. Magazini ina risasi. Risasi zikiwa ndogo unafunga mpaka kwenye mkanda, zinatembea kadri unavyoshambulia. Sasa ukienda vitani huna risasi kwenye magazine, adui atakushinda, utamshinda. Ukirusha mbili zimeisha, unagobole. Ukirusha mbili zimeisha, hata kama ni simba anakurarua. Lakini unapoenda vitani, podo lako magazine ijae risasi. Kwa hiyo unapoenda kwenye maombi kushindana na shetani, unataka kupona ugonjwa, unataka kufunguliwa vifungo vya mizimu ya babu yenu, unataka kushinda, unataka kupona magonjwa uliyo nayo, lazima Mkristo ujae neno. Magazini yako ina neno. Unapoenda kuomba, ukianza maombi ya kwanza, ya pili, kuna neno unalikumbuka kichwani. Amen. Bwana, asante kwa sababu adui yangu ameshindwa. Neno lako linasema mtakuja kwa njia moja, mtatawanyika kwa njia. Najua nje wako wachawi sasa, wameandaa, wametamka kwamba sitafanikiwa, lakini naamini neno lako kwamba wakija kwa njia moja wanatawanyika kwa njia saba. Kwa hiyo sasa kwa neno hili nawatawanya kwa njia saba. Piga, piga, tawanyika, kimbia kwa njia saba. Kwa hiyo unakuta huyu mwombaji hata anaweza kufanya hivi, anaweza kufanya vile, ana neno. Sasa ukienda kuomba hakuna neno la Mungu hata hili. Kweli sio kweli? Baba nisaidie, Baba niangalie, Baba nihurumie, Baba mwanao, Baba mimi mjukuu wako, Baba hivyo. Neno la Mungu alifanya nini? Alipo ndani yako. Kwa hiyo Ibilisi anakuona huyu hana risasi. Risasi ni neno la Mungu. Amen. Ukishajaa neno la Mungu, unapoanza kufundisha tu kuna kipengele unakikumbuka. Unapoanza kuomba kuna vipengele vinakuja vingi tu. Unapoanza kwenda kushuhudia kuna kitu kinakuja. Umejaa neno. Lakini sisi neno hatuna. Tumejaza mambo mengine kabisa tofauti vichwani mwetu. Na hapo ndipo tunapofeli. Na hapo ndipo Ibilisi anapotushinda, kwa sababu hatuna neno la aina yoyote. Ila miziki, nyimbo, sema zimejaa nyimbo. Ukisema ni nyimbo, unajua kila aliyeimba, huyu sijui ni fulani, huyu sijui ni fulani, Ukisikia sauti tu, huyu ni mwimbaji anatoka kanisa fulani, huyu ni Goodluck, huyu sijui ni nani, huyu sijui ni nani, wote wamo. Ni kweli? Yaani tu ukisikia tu wimbo hujaona unajua huyu ni nani. Lakini ukisikia neno ukumbuki hicho kipengele ni wapi. Tukikwambia Yohana, tukikwambia Habakuki, hata hujui ni sura gani, hujui hata ni mstari upi. Afadhali hata ujue ni Habakuki, hata Habakuki hujui. Kweli tutashinda? Ibilisi ameshatushinda. Hapa ndipo penye tatizo. Unaomba uponi, unataka vitu vitoke havitoki, sababu ziko hapa. Hatuna muda wa neno, tumechoka na maisha, tunakimbizana na maisha, tunarudi tumechoka, ni kulala. Hata neno likihubiriwa lipo kwa YouTube la kutosha kama hili, una muda wa kusikia. Na tukiamka tunataka kusikia vitu vyepesi vyepesi, shuhuda, mafuta, maji, nimetoka kuzimu, nimerudi kuzimu, yani Mungu amenionyesha hayo yanayotisha roho yetu, yanayofanya vile. Lakini neno likianza kama hili, muda huna. Nasema na wewe unanitazama kwa YouTube, kweli sio kweli? Muda huna. Kwa hiyo neno la Mungu linakuwa haba, ila shuhuda sijui nani, hivyo ndio tunapenda kusikia mpaka tunasinzia. Usingizi unakuchukua, unasikia shuhuda, na ukiwa unasikia shuhuda hizo unaamka. Lakini neno likianza tu usingizi. Hasa wewe George, hasa wewe Rebecca, hasa wewe Vodius, unalala. Philbert, unalala. Hasa wewe Dani unafanya nini? Unalala. Kwa hiyo sasa neno kama halikai kwa wingi, utakuwa saizi unaweza kujiona salama, una mashambulizi, mambo yako yamenyoka. Lakini kumbuka tunaenda kwa kipindi tu, mambo haya Mungu ameyachanganya. Leo yanakuwa hivi, kesho. Ukitaka kujifunza angalia upepo, pepo za kusi zinavuma hivi, baadaye. Kwa hiyo na maisha ya wanadamu yako hivyo.